Nazareti kwa hizo dakika ambazo ziko mbele zetu ambazo si nyingi sana, nataka tukaongee, tukafundishane mafundisho ambao ukiyafuata na uyatekeleze utafunguliwa kabisa na utakuwa mshindi. Kwa nini niseme hivyo? Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Mungu amekuumba na akakupatia silaha kusudi ukafaulu kimaisha, ukafaulu katika kila eneo. Amekupatia nguvu katika kila eneo na uwezo, amekupatia mwelekeo. Lakini katikati kuna mambo yamefanyika, mtu hakuweza kufika mahali ambapo anahitajika kufika, kilele katika baraka, katika afya, katika kila aina. Basi ujumbe wa leo ni hii: ishara ambazo zinaonyesha huyu mtu amevamiwa na uchawi. Ishara ambazo zinaonyesha, signs that show that this person has been a captive, has been made a captive of witchcraft. Kwa nini tunafundishana hii mafundisho? Katika Wakorintho wa pili, we are not ignorant of the ways, the devices of the devil. Hatuhitaji kukaa kama hatujui njia mbovu zile shetani anatumia kutugandamiza sisi. Lazima tukazifahamu na kuzielewa kusudi tukawe washindi. Hata mtu akiwa daktari hurudi katika mafundisho apate kunolewa zaidi. Mwalimu pia, kila mtu ambaye anataka kuwa bora bora zaidi lazima arudi, kae chini, afundishwe awe bora na bora zaidi. Nasi wa Kristo, kuokoka ni vizuri, kuoshwa na damu ya Yesu ni vizuri, kunena na ndimi ni vizuri sana, hata kumtukuza Bwana katika sifa na kuabudu vizuri sana. Lakini tunahitajika tukapite hatua ingine ambao ni ya rohoni, ili tukaweze kufaidika katika mwilini. Rohoni kumaanisha haionekani, lakini ni ya muhimu sana, kwa sababu ukishinda vita rohoni, umeshinda vita katika asili. Kitabu cha Ezekiel 29 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka karibu 9 hapo, tunaona yeye Farao anaishi katika mto. Farao mwenyewe asili yake, makao yake ni katika maji. Kumaanisha Farao ndiye mkuu wa maroho za majini. Pia tunaona wakati Musa anaenda mbele za Farao kumwambia nini Farao, achilia watu wa Mungu wakaende wakamtolea dhabihu. Katika kitabu cha Kutoka 7 tunaona fimbo ya Musa anaiangusha chini inakuwa nyoka. Naye Farao anaita wachawi wake na waganga, wanaangusha fimbo zao zinakuwa nyoka ndogo. Lakini nyoka ya Musa ikameza zile zingine za waganga na wachawi wa Farao. Wana wa Israeli wamekuwa wengi sana katika nchi ya Misri. Na Farao akainuka ambaye hakumjua Yusufu. Na wakasemezana na maakina na wakuu watawala ya kwamba hawa watu wa Israeli wamekuwa wengi sana, wametuzidi, wanaweza wakatuvamia, watupindue, watuondoe katika nchi yetu ya Misri. Kwa hivyo tukawafanyishe kazi, tuwatumikize, angalau wanaweza punguka, wanaweza kuwa nini, kukosa kuzaana sana, ili tuwashinde vita.
Wakati umebarikiwa sana, kuna Farao anainuka, anaachilia wachawi na waganga ili usikaendelee sana, usije ukamshinda na ukamvamia. Oh, rababa ushada. Naomba Roho Mtakatifu kanisaidie kusudi tukaelewe hili mafundisho. Farao ni mkuu wa wachawi, hataki mtu aendelee. Na ni vizuri tukajue njia ya kupigana naye na kumpinga ili tukafaulu kindoa. Ndoa nyingi sana zimeanguka na ni uchawi umeangusha ndoa nyingi. Biashara nyingi zimeanguka na ni uchawi umeangusha. Jaribu kuweka biashara katika mji huu, ikiwa wewe huko katika 100% 100% kwa Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, basi biashara yako haitasimama. Na hao ndio wanaenda kutafuta nguvu za giza na wako katika mitaa. Unaona biashara inakuwa nzito kwa sababu biashara inasimamishwa na maroho za majini. Lakini sio hivyo kwetu. Mungu wetu ako na nguvu. Nyoka ya Musa ikameza nyoka zingine za wachawi na waganga wa Farao. Hata leo Yesu wetu atatupatia ushindi juu ya wachawi na waganga ambayo wamerushwa katika maeneo tunakaa. Haijalishi uko wapi katika Kenya hii au uko duniani, Yesu ako na nguvu. Haleluya. Nisikie, kuna ishara, kuna ishara zinaonyesha mtu huyu amevamiwa na uchawi. Basi uchawi ni nini? What's the definition of witchcraft? Uchawi ni kupinda, twisting, warping that which was straight. Kumaanisha mtu alizaliwa vizuri, hana dosari. Uchawi unarusha magonjwa. Unaanza kutembea, mtu anachechemea mguu mmoja hakuna. Si polio, uchawi. Alikuwa na macho mawili, napoteza macho anakuwa kipofu. Alizaliwa aongee, haongei. Hiyo ni ndoa. Watu wawili wa supu, vijana mke na mume wameoana, wameanza safari ya ndoa mzuri, lakini kwa sababu ya wivu, sema wivu, sema wivu, mashindano, envy and competition, unarushiwa uchawi. Hiyo ndoa inasubaa, hakuna watoto wanakuja, wanapigana kwa sababu hawasikizani, ndoa inavunjika. Uchawi. Unaanzisha biashara mzuri sana, uko na kila kitu, uko na maono, unajua bidhaa zile unataka kuweka, unatafuta mahali pazuri ambapo pana mtazamo mzuri, pana trafiki ya watu, unaenda pale unakodisha, unalease, unalipa, unatafuta bidhaa, zinaanza kutembea, wivu anaingia, competition anaingia, unarushiwa uchawi, unafunga, unarudi nyumbani. Uchawi, uchawi. Unaanza kilimo, shamba ni nzuri, rotuba ni ile ile iko, mchanga ni yule uko kwa jirani yako, kwako hakumei kitu, napanda mahindi, napanda maharage, hakuna kitu. Jirani anaendelea, nini imefanyika? Uchawi. Laana zimerushwa katika ule nini masingaubwe na uchawi, madawa ya kichawi kichawi imerushwa katika ile shamba, haiendelei. Unatafuta kufuga ng'ombe, kuku, lakini mchawi anasikia wivu, anarusha mavitu. Hebu nisikie, uchawi ni kugeuza kile ambacho Mungu ameumba kiwe sawasawa, anapindua, anapinda ili sikaonekane tena ni chema. Lakini Mungu wako, we have a God. Oh, masukia ramayata ramayanda. Unaanza safari nzuri sana kama ya huduma. Huduma unaenda, una mwito, umeitwa na Mungu. Oh, Mungu amekwambia enda katika eneo fulani, na ni Mungu amekuita pale, unaenda. Lakini mchawi anarusha, anasucha. Watu hawakuji kanisani. Hebu nikwambie, ukiona watu wamekuja kanisani, kuna vita imepiganwa. Kwa sababu wanapatiwa uzito, wanalala tu nyumbani na makomfota, nakaa nyumbani.
Jamani, kwani hamtaki kwenda Sunday school? Kwani hamtaki kwenda shule? Yeye yako ndani ya blanketi. Siku hizi hakuna blanketi, ni makomfota kwa ndani yake. Siku ya Jumapili ndio kuna shughuli. Ndio anti na mjomba anakutembelea. Mchawi hapo katika kazi. Oh, ramashalaka ya labasantoroboshi. Oh, masakakakatarabayanda. Oh, rubushandiriliburia ribasi na masakaramayando. Uchawi ni roho. Mwambie jirani yako uchawi ni roho. Witchcraft is a spirit. Na ndiposa Mungu akaamrisha katika kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18, usikaruhusu mchawi akapanuke. Do not allow a witch to prosper. Suffer not a witch to live. Ukasikamwachilia hichi. Kutoka 22 mstari 18. Agano la Kale. Katika Agano Jipya, kitabu cha Mitume, kuna mchawi Simoni alikuwa amejiinua katika kijiji chake na wakati wake ya kwamba hakuna mtu ako na nguvu kumliko yeye, lakini mitume wakainuka wakamzima. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu jina la Yesu liko na nguvu la kuzima majina ya wachawi na nguvu za wachawi katika jina la Yesu. Ewe mchawi katika biashara yangu, ewe mchawi katika ndoa yangu, ewe mchawi katika shamba langu, ewe mchawi katika huduma yako, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hey! Naongea na mtu, utafaulu katika masomo yako, utafaulu katika ndoa yako. Simoni akazimwa, na hata leo wachawi watazimwa katika maeneo yako ya kazi, katika ndoa yako watazimwa kwa jina la Yesu. Oh, shalamakasatakanamaza. Nimekuambia uchawi ni ndoto, na uchawi unapandwa. Kazi ya mchawi ni kupanda uchawi, mbegu za kichawi. The witches plant their witchcraft inside people, the souls of people. Mathayo 13 mstari wa 25, wakati watu wamelala, naye adui huja upanda magugu ndani ya ngano. Shairi nzuri, kati umelala, hapo ndipo shetani anakuja, mchawi anakuja, anapanda mbegu mbaya. Mwambie jirani yako ndoto, mwambie tena ndoto. Katika ulimwengu wa ndoto, hapo ndipo mchawi anapanda ndoto, amina, mbegu mbaya, magugu. Anapandia watu wa Kristo udhaifu, anawapandia uzito. Kuinuka kuomba ni balaa, kwenda ushirika ni balaa, kuamka Jumapili kwenda kanisani ni balaa, uzito. Hata ukiuliza mtu ulikuwa wapi la Sunday, hakuwa na kitu cha kukwambia. Asema tu hata sijui nilikuwa wapi, sijui, nilikuwa tu home. Imagine tu ni mambo ilitokea tu, sijui nini sijui nini, nikaona wakati umeenda. Sio wewe, mchawi amepanda mbegu mbaya. Mchawi anakujia usiku, anakunyonga usikapate afya njema, anapanda mbegu mbaya. Mchawi anakukujia usiku kwa ndoto, ulimwengu wa ndoto, anapanda magonjwa, anapanda hofu, anapanda kisirani, ili yule mtu asikafaulu kimaisha.
Kitabu cha Jude mstari wa 8. Tunaona hapo kuna vitu kadhaa zimeandikika hapo. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matakatifu. Kupitia ndoto, kupitia ulimwengu wa ndoto, shetani anapanda uchafu, defilement, unajisi, ananajisi mwili wa mtu. Kuna ndoto zinaweza kukujia usiku, ukiamka asubuhi unasikia kwa hakika wewe hujaokoka. Mchawi anarusha mume ambaye ni ndoto, katika ndoto unaota ukiwa na mume na ni mwanamke, wewe ni mwanamke, unalala na mume, wewe ukiwa mwanaume, shetani anarusha katika ndoto, ulimwengu wa ndoto, anakurushia mwanamke na mambo inaendelea. Niambie mtu, hii ni dhahiri na ni kweli, ikifanyika katika ulimwengu wa rohoni, katika ndoto imefanyika na mtu amechafuka. Na hapo ndipo katika hiyo ndoto za mume au mke, maisha inaharibiwa, ndoa zinavunjika, afya zinavunjika, kila kitu kinapandwa mabaya katika ulimwengu wa ndoto. Mchungaji, natuambie hii mambo yote tufanye nini? Ujue, uelewe, ukipata mwanaume amekukujia usiku, uelewe hiyo si kawaida, unahitaji vita. Ukipata mke anakukujia usiku, hiyo ni vita, kwa sababu kuna mambo yataharibika katika maisha yako. Ninakueleza kusudi ujue njia ya kupigana vita. Lakini ukinyamaza tu useme hiyo ni yangu, itakuwa yako. Mimi nimeyasema yale Mungu ameniandaa nikayafundishe leo. Kuchafua mtu katika ndoto, na yule mtu ameokoka, akichafuliwa, akinajisiwa, yule mtu hatatii mamlaka tena, hukataa kutawaliwa. Ni mke wa mtu, hataki, anakuwa kisirani, hasikii mume wake, anakuwa kisirani. Huyu naye ni mwanaume, hasikii, hataki kutawaliwa, hataki kukaa akiajibika, does not want to be responsible, anakuwa kisirani. Bwana Yesu tusaidie. Shaka ya la babushika na Masai. Nataka niongee ndoto. Hiyo ndiyo njia moja shetani anakamata mtu ili amnajisi, amuondoe katika hali ya Mungu. Na kuna aina tatu, ni nyingi ndoto, lakini hebu nitaje tatu na nitaongea moja tu ya hiyo na sitamaliza kwa sababu ni nyingi sana. Kuna ndoto ambayo tunasema ni za kishetani, demonic au satanic dreams. Hizo ni shetani yeye mwenyewe amepika, ameziunda na amezielekezea yule anataka azipate. Number 2, kuna ndoto ambazo tunasema za kifalme ambayo ni Mungu anataka kuongea na wewe, akuonyeshe njia nzuri, akuambie hapa usipite mwanangu, uonyeshe pita hapa, hizi ndizo baraka zako. Hizo ni ndoto ambazo ni za Mungu za kifalme. Na kuna ndoto ambazo hujia mtu kwa sababu amekula sana chakula yoyote, umeshiba sana, huna nafasi ya kupulizia, usiku utakuwa ndoto tu, ndoto tu. Hizo tu ni tunasema tu ni kuchimba, hazina shida hiyo, hazina, ni kuchimba tu. Hata mtu unanyamba sana, hii ni kuchimba tu, hazina shida.
Zile ndoto nataka tuongee kidogo ni hizi za kishetani, demonic dreams. Ya kwanza ni hii: ukiota uko mahali ukiangalia ni kinyesi tu, human waste, unaangalia tu iwe ni kinyesi, either ni maji maji effluent inatembea au tu imewekwa tu, unaona ni kinyesi kinyesi. Hii ndio inafanyika katika maisha yako rohoni. Wachawi wanataka kufanya maisha yako bure. The witches want to make your life useless. Ukiota ndoto unaona kinyesi tu au ni majimaji tu, ile tunasema sewage effluent, ni kumaanisha wachawi wanataka kufanya maisha yako iwe useless. Tulisema nini? Kumbuka, uchawi ni kupinda kile kizuri kiwe kibaya. Kwa hivyo maisha yako ni nzuri, ndoa yako ni nzuri, masomo yako ni nzuri, afya yako ni nzuri, lakini wakati unaota tu na kinyesi, maisha yako inaanza kuharibika pole pole, going towards the bad. Nimewahi pokea simu, nitawafundisha na yale nimepitia katika madhabahu. Ile mama akaniambia, katika saloni yangu nafungua, nasikia mvudo, harufu mbaya ya kinyesi fresh, si ya jana, fresh. Anaangalia ni saloni nzuri, iko na tiles, kila kitu, iko na ceiling nzuri, harufu tu ya kinyesi. Wakaita watu wale ambao ni wajenzi, wakaingia katika ceiling, wakaangalia, hamna chochote. Kwa ceiling hewa ni safi, katika hiyo room ya salon kuna harufu. Neighbor hakuna harufu, neighbor huyo mwingine hakuna harufu, opposite hakuna harufu ya kinyesi, lakini katika hiyo saloni yake harufu mbaya sana ya kinyesi. Kanipigia simu, kamuuliza umepata siku gani? Kaniambia jana, juzi na hata leo. Na kwa hakika hakuna mtu anaweza kaa ndani, hata mimi siwezi nikakaa ndani. Nikitoka nasikia tu hiyo kitu, hiyo kitu. Mwambie jirani yako hiyo kitu. Mwambie tena hiyo kitu. Hata alikuwa anaangalia chini ya viatu aone kama ni yeye amekanyaga nje fresh, amerudisha. Lakini ni harufu. Chawi ni mbaya. Chawi ni mbaya. Huyo mama ameokoka. Akaniambia nifanye nini? Nikamwambia Nairobi uko na wachungaji wengi sana sana. Akaniambia hapana, nataka wewe. Wewe ndio utaniombea. Nikamwambia vile nilimwambia, nikamwambia ingia kwa saloni yako, funga. Kaniambia mchungaji, harufu ni mbaya sana. Nikamwambia vumilia dada yangu, vumilia, mwambie jirani yako vumilia. Mwambie tena vumilia. Kuna mambo lazima uvumilie ili uondoke katika aibu. Ukitoroka urithi wako utachukuliwa na mapepo kupitia uchawi. Ukitoroka ndoa yako itachukuliwa na kutakuja mke mwingine. Hey, mwambie jirani yako, hey, mwambie usitoroke. Kamwambia vumilia. Tukaomba na yeye kwa simu. Tukarusha makombora ya Roho Mtakatifu. Tukaamrisha harufu, toka na uende mahali ulikuwa. Toka kwa jina la Yesu. Nikaita harufu nzuri ya mbingu, nikaita harufu nzuri ya mbingu, nikaita harufu nzuri ya mbingu. Ikawa shwari. Mnanisikia? Mimi sina nguvu, lakini kuna Mungu. Mwambie jirani yako kuna Mungu ambaye hashindwi. Mungu wetu hashindwi na wachawi. Fimbo ya Musa ikameza fimbo za wachawi wote na waganga. Hata leo Yako, fimbo ya Yesu itameza wachawi katika maisha yako ambao wamekurushia magonjwa, kisirani katika ndoa, katika biashara. Sema yeye umeshinda. Haleluya. Akafaulu. Akaniambia, pasta, sasa nifanye nini kwa sababu hakuna harufu? Nikamwambia, umefundishwa nini na mchungaji wako? Akanyamaza. Na mimi nikanyamaza. Baada ya saa akanipigia. Akaniambia, mchungaji, lazima nilete dhabihu. Ambia jirani yako dhabihu. Ambia jirani yako dhabihu. Waliomwendea walipeleka dhabihu, walipeleka kafara mahali fulani, wakalipa kusudi. Ambia jirani yako kusudi hiyo biashara isikafaulu ya saluni. Lakini sisi tunajua dhabihu zetu zinaendea mfalme wa wafalme, mfalme wa na ni mshindi, na sisi tutakuwa zaidi ya washindi tukitii sheria zake. Akaleta dhabihu, mpaka leo hakuna shida, kwa sababu Yesu aliingilia na mambo ikawa sawa. Biashara ilianza vizuri, lakini ingefungwa. Hii kanisa wakati tulianzisha ilikuwa ndogo sana, ilikuwa imefika hapo, hata mlango haikuwa naye. Lakini kuna mchawi alikuja, alikuwa anakuja anakunia tu. Asubuhi nikikuja, na ajabu hakuni siku nyingine, ni Jumapili tu, siku ya kuamkia Jumapili. Mbona jirani yako mchawi ni mbaya? Mwambie mchawi ni mbaya, anatesa watu. Lakini nikutabiria hata kutesa tena. Alijaribu kunitesa lakini hakuniweza, na kwa sababu sio mimi, ni Yesu ambaye ananibeba. Na hata wewe unabebwa na Yesu ambaye hashindwi. Akakuja akakunia, sio siku moja. Kuja naondoa hiyo kitu na hasira sana. Mwambie kitu unaondoa na hasira sana. Hebu nikwambie, kuna watu ndoa zao mchawi amekuja amekunia katika ndoa zao. Kuna watu biashara zao mchawi amekuja amekunia katika biashara zao, katika mashamba yao kuna mchawi amekuja mahali yako ya kubarikiwa amekunia ili usikabarikiwe, utoroke. Sema siondoki, sema nitakwama hapa hapa, nitapigana na wewe nikiwa hapa hapa. Sema mchawi, sopokea, pokea moto wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost, fire. Rusha tena, fire. Rusha tena, fire. Sema siondoki, siondoki. Mpango wake ni uondoke wewe. Ukitoroka mume wako ananyakwa tena haraka. Na kale kamama kanakuja hata kana sura. Wewe uko msupu, uko sawa, lakini kale kanaletwa na mchawi kisirani. Mejili yako kisirani, sura bovu. Usikakubali, usikakubali. Sema mimi biashara yangu itaendelea. Sema ndoa yangu itaendelea. Huduma yangu itaendelea. Kilimo changu kitaendelea. Afya yangu itaendelea. Sema mimi sitashindwa. Sema nimekataa, nimekataa, nimekataa katika jina la Yesu. Number 2. Dreaming having sex. Kuota mtu anaendelea katika hali ya unyumba. Kuna mume jini, kuna mke jini, katika ndoto amekukujia. Lakini siku ya leo tunaanza kumkanyaga, tunaanza kuvunja vunja uti wa mgongo, tunatoboa macho yake, tunavunja miguu yake, hata kupata tena, hata kutambua tena. Tunageuza sura yako sasa. Wewe sio sura ya mke jini, wewe sio sura ya kuvamiwa na mke jini, wewe sio sura ya kuvamiwa na mume jini. Sema ndio. Hapa hapa umekuja mwanamke kaniambia, imagine pastor, mimi niko na shida. Mume wangu hanipendi, watu hawanipendi, hata mahali nimeoleka hawanipendi. Kila mtu nikaribia ni kuzusha tu, ananirusha tu, ondoka ondoka ondoka.
Nikamwambia wewe tulia, hebu niambie, kuna kitu kinakujanga usiku kulala na wewe? Kile kitu ambacho kimekupatia aibu ukificha kitakumaliza. Nataka niongee na mtu, kitakumaliza. Alafu akaniambia ndio, hiyo ndio kitu kile kimemharibu. Imagine mpaka chokora zinamuona zinamwambia chokora, na anabeba gamu yake. Ni mwanamke mzima kabisa mzuri, ambia jirani yako mzuri kabisa, chokora zinamfuata. Na wakati nilikuwa naomba, nikasikia Roho Mtakatifu ameniambia kuna harufu imerushiwa huyu mwanamke na mchawi, ili rohoni wanaume wamfuate, kila mwanaume amfuate ili amnajisi na mharibu. Huku nisikia mchawi amerusha harufu ndani ya huyu mwanamke, atembeapo anafuatwa na wanaume kama mainzi. Hata wanaume hawajui, ni ile harufu tu. Hii nakwambia ni ufunuo nimepata kwa Roho Mtakatifu, na nikamwombea wakati nilitaja hiyo harufu kutoka kuzimu, harufu ya mchawi, nikarushia moto, nikarushia moto, nikaishoma, nikaishoma, nikaishoma. Hey! Mwanamke akakombolewa. Hata wewe utakombolewa leo kwa jina la Yesu. Oh, ribashalamayata. Hizi maroho za mke jini na mume jini ndizo zinafanya mwanaume asikaoe, zinafanya mwanamke asikaolewe, na zikiingia katika ndoa ya waliooana inakuwa ni vita, inakuwa ni Kosovo, inakuwa ni kuzucha, inakuwa ni vita kila wakati, na watu wanatoroka, anaenda na wanatoroka. Mwanamke anakuwa ndiye mtawala. Ikiwa mwanaume hana mke jini, ni mwanamke ako na mke jini, mwanamke ndiye anakuwa mtawala, ndiye anakuwa boss. Mwanaume haongei, mwanaume hafanyi kitu katika hiyo nyumba, anakanyagiwa na yule mwanamke. Lakini haitakuwa hivyo leo. Lazima tutaangusha hiyo jini, lazima tutaangusha hiyo mke jini, lazima tutachoma hiyo mke jini kwa jina oh masataka ya lalababu shalama kasataka na masai shirika ya ndurubushi. Tuko namba ya 3. Bakia mbili nifunge. Kuota na waliokufa. Yaani mchawi anakufanya uitikie sauti ya waliokufa. He is summoning you to the realm of the dead. Haijalishi kama ni nyanya yako mlipendana, haijalishi kama ni mjomba, haijalishi kama ni baba au mama yako, haijalishi ni nani. Ukiota na yeye haiwezekani, anakuvuta anakuita katika nchi ya wafu. Sema nimekataa kuota ndoto na waliokufa. Haijalishi ni nani, haijalishi alikuwa karibu sana, lakini ameenda, ameenda, hatuna mahusiano na yeye. Kwa jina la Yesu najitenganisha na yeye, najidisconnect na yeye, najiconnect na yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Unaona, ukiota na mtu, ile njia alienda naye utaenda naye. Ikiwa alienda kwa ajali ya barabara, utaenda naye. Ikiwa ilikuwa ni magonjwa ya saratani, kansa, utaenda naye. Ikiwa ni BP, utaenda naye. Chochote ambacho kilimpeleka kitakubeba. Ukikubaliana, when you agree together with the dead, watakubeba. Lazima ukatae. Usikaseme ati alinitembelea na tulikuwa tunapendana. Hiyo haiwezekani. Sio yeye, that is a familiar spirit. Roho imejifananisha na yule ambaye alienda, sio yeye. Ambia jirani, hatuna uhusiano na waliokufa na wafu. Oh, masaya tarabayandorubush kutarayata.
Namba 4, ikiwa unaota ndoto za kula chakula anything, haijalishi kama ni omena ama ni chipo au chapo, haijalishi kama ni nyama, haijalishi kama ni mrokoi au mkimo, haijalishi unakula pizza, haijalishi chochote unakula katika ndoto, inamaanisha wachawi wanakuweka katika agano ya kimapepo, demonic covenants is an initiation to the works of darkness. Chakula aina yoyote, na matokeo yake ni magonjwa ambayo daktari hawezi ponya, incurable diseases. They are called spirit, spirit s dogo, spirit diseases. Imagine usiku niliota nikikula chapo, sijui nani ataniletea. You are being initiated. Unafanyishwa maagano ya kimapepo. Na mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo nitaota ndoto za kifalme na maono za kifalme. Kuanzia siku ya leo, ewe ndoto mbaya, toka, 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 usikaribie, usikaribie, kanikaribie tena. Sitaota nikikula, sitaota nikikunywa, katika jina la Yesu. Unaona, shetani anakufanyisha mambo ambayo si ni kinyume, kwa sababu mtu amelala, unakulaje umelala? Si unaona? Lakini katika rohoni unakula ndoto za kula, unashirikishwa katika mapepo, unaota huku na unakula. Kwa hivyo hizo unahitaji kuzivuja immediately unaota. Na mwisho, unaota unafanya mitihani na umalizi. Unaota unafanya mtihani na umalizi. Inamaanisha maisha mbele yako ni magumu sana. Unaanzisha ndoa inavunjika, unaanzisha biashara inavunjika, unajaribu kazi, unaachishwa kazi. Kumaanisha kuna vizuizi kali sana mbele yako, vizuizi, barriers, limitations ziko nyingi sana mbele yako. Ndio mkono sema, Bwana Mungu kanisaidie ili nikawe na hekima na ufunuo na ujasiri wa kuamka kupinga hizo ndoto na kuzihamisha ziondoke kwangu, katika jina la Yesu sema amen. Ukiota hiyo ndoto ya kufanya mtihani na umalizi, ikiwa ulikuwa unangojea promotion inaondolewa, huipati. Ikiwa unataka kuolewa na ulipanga vizuri na kuolewa, uote hiyo ndoto ndo nini, mipango inavunjika na hakuna kuoa tena. Chochote ambacho kilikuwa kikuinue katika next level kinaondolewa. Katika kutamatisha conclusion, ndoto zinaweka mtu katika utumwa. Dreams put people into captivity. Kwa sababu tulianzia pale tukasema shetani mchawi kazi yake ni kupinda, to twist or warp things that were straight and healthy. Lazima tuamke ili tupigane vita ya rohoni na tutashinda. Hakuna kitu ya kuogopa kwa sababu Mungu ako katika upande wetu. Ikiwa huoti hata kidogo, if you don't dream at all, shetani amekuziba, amekuweka katika giza, usikajue, usikaelewe Mungu anataka nini na wewe, na shetani anakufanya kikaragozi, anakutoa kichwa, anakufanya nini, kwa sababu huelewi, kwa sababu tunaelewa katika ndoto. Ukiota na hukumbuki chochote, leo ndio ninawaombea ili ufanyike Pokea hizo ndoto vizuri. Heri wote ndoto mbaya, ujue kuna kitu utapigana naye. Haleluya. Nataka twende katika kitabu ambacho ni cha Kutoka. Unaweza sema mchungaji amehubiri na hakusoma Biblia. Nataka nisome 21 mstari wa 20, mstari wa kwanza mpaka wa 22, 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Ili mchawi akuvamie, lazima uwe umefaulu katika eneo lako, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni kilimo, afya, lazima uwe umenawiri. Aliona wana wa Israeli wamefaulu sana na wameongezeka sana. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe ilambavyo majani na machamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori iliyo kando wa mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye ubarikie hubarikiwa, na yeye ulaanie hulaaniwa. Hebu sikia, yule mfalme akajua wana wa Israeli wamebarikiwa, wako na nguvu kumuliko. Mchawi ili akukujie lazima uwe umefanikiwa kiasi, na anajua umemweza. Balaki anasema hawa watu watatufunika, ni kama wataramba nchi yetu kama vile ng'ombe irambavyo inaramba. Akatazama, akatafuta mtu anaitwa Balaamu aje awalaani, kumaanisha aje arushe uchawi, awarushie uchawi, wasikaendelee, wasikafaulu. Ukiona mtu akikurushia uchawi ni kwa maana kuna wivu, kuna macompetition, hataki uendelee, lakini utaendelea kwa jina la Yesu. Akaendelea kusema nini? Huyu mtu ambaye anaitwa Balaki akasema tafuta wazee, akawatuma kwa huyu mtu. Hawa wazee walienda kufanya nini? Hebu tuingie katika Hesabu 23 mstari wa kwanza na wa pili. Hesabu 23 mstari wa kwanza na wa pili. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja Na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu. Hebu sikia kile ambacho Balaki alilipa Balaamu ili akalaani wana wa Israeli, ili akarushe uchawi kwa wana wa Israeli, ilikuwa ni ng'ombe 7 na kondoo 7. Ng'ombe 7 na kondoo 7. Na usikaone dume moja kama ni jao, ni dume kubwa, maelfu ya pesa. Kondoo pia. Nataka nikuonyeshe vile ilivyo nzito. Hapo hapo nataka tusome mstari wa 7. Mstari wa 7. 20, not 23, 22:7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa waganga au wa wachawi mikononi mwao. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. They carried diviners fee. Walibeba pesa wakapelekea Balaamu ili akaweze kulaani wana wa Israeli. There is diviners fee. Kuna pesa ambazo zinalipwa ili mchawi ya kulaani. Na wewe unataka kuja kanisani kukombolewa kwa maombi, hakuna dhabihu, na upande ule mwingine ulilipa, na wewe unataka kuja umesimama tu. Haifanyiki hivyo mpendwa. Lazima mtu aangalie na ajichunguze na aone Biblia haikuandikika hivyo tu, imeandikika ili tukafaulu wale ambao hawakufaulu, na ikaandikika sisi hatutakosa kufaulu, tutafaulu kwa sababu tumeelimishwa. Nataka usimame. Oh, masakayala babuna masai. Shikara baburi masai. Nisikie ndugu yangu na dada yangu. Mafundisho kama haya shetani hutia watu uzito wasikayafahamu. Hata ninyi mnanisikia katika YouTube, nataka unielewe vizuri sana. Hii fundisho hii ukilifuata na uitekeleze, utafaulu kiafya, utafaulu kidoa, utafaulu kibiashara, utafaulu kidoa, utafaulu kielimu, katika kila eneo utafaulu. Tuko katika vita, na usikadharau haya mafundisho. Tuko katika vita. Ndoto ni nzuri, lakini kuna ndoto zinaweka mtu katika utumwa, zinagandamiza. Nataka nikupatie nafasi. Ikiwa unajua unaota ndoto za kula, nataka uje hapa kwa haraka. Sema hiyo haina aibu, kuja kwa haraka. Nataka nikuombee. Ikiwa unaota ndoto umevamiwa na mke au mume jini, kuja hapa. Ukiaibika ataendelea kukaa kukuseta tu. Lakini mimi nimetumwa na nimepakwa kusudi nikufungue. Ikiwa naota ndoto na walioenda, waliotuacha, waliokufa, mfu, kuja nikufungue kwa jina la Yesu. Ikiwa unaota ndoto za kufanya mitihani na umalizi, kuja nikakufungue kwa jina la Yesu. Ikiwa umeota umekanyanga huko karibu na kinyesi, kuja kwa jina la Yesu. Rababababababa. Nataka nimalize kwa haraka wapendwa. Yule ambaye ako na haja kuja kwa haraka. Hatutaki kupoteza wakati. Maridwara barana shaka kanarasai shitikari ya robo sololobo zai. Spread this way, spread this way kwa jina la Yesu. Kiwa unataka kukaa hapo, aibu itakupata tu. Rima rikazanda rarababu. Roshirika yandororobo zai. Pangeni laini hapa. Peaneni watoto. Watoto wapeane huku. Kuna watu wanaweza chika watoto huku. Nakriba ya tararababu. Oh, masaka ya lalababu.
Ujumbe huu nimeavoid, lakini Roho Mtakatifu akanisihi nikailete siku hii. Nataka mtu anisikie vizuri sana. Unaenda kufunguliwa, unaenda kufunguliwa, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amini Bwana kwa upande wako, amini Bwana kwa upande wako, amini Bwana kwa upande wako. Ninateka nyara maroho yote, maroho yote ya ndoto mbaya, maroho yote ambao huvamia watu ili wakavamiwa na mke au mume chini. Kuanzia leo nawateka nyara, ninawakamata, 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 ninashusha makombora ya Roho Mtakatifu. Shomeka ewe mke chini, ewe mume chini, shomeka, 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 maroho ya waliokufa, ewe chocho, shomeka, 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 maroho ya chocho, shomeka, shomeka, mwachilie, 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 mwachilie. Shakayala la baba masai masotakanarata babu masoketeleketeke nasakayatara baba. Nakamata anga yako leo, ewe mchawi, ewe mchawi ambao unaachilia vyakula, ewe demonic catering ambao unalisha watu wakiwa wamelala, unawapatia machakula leo kwa jina la Yesu. Nakamata anga yako, nakamata anga yako, ninarusha makombora ya Roho Mtakatifu. Shomeka, shomeka, shomeka. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu. Kura baba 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 baba. Yaramayatarabaranasai raseketerebereneshatai makosatakana raparabashanda ora paposata masikakayala. Chawi, achilia huyo binti, kamwachilie katika ndoto, kamwachilie katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto, kamwachilie, kamwachilie, hutasuja tena kisirani, kamwachilie, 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 hutamzusha tena, hutasuja kisirani tena katika ulimwengu wa ndoto. Achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye kwa jina la Yesu, achilia yeye kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Ninakatisha mawasiliano ya ndoto za kichawi, ninakatisha mawasiliano, nakatisha mawasiliano, nakatisha mawasiliano. I disconnect you with the powers of witchcraft. I disconnect you with the powers of witchcraft. Nakatisha mawasiliano ya kichawi, naachilia, naachilia nguvu za Bwana, naachilia uwezo wa Bwana ukaje mondoke maisha masayatara baba rasakakatara barabara marata kana marai ropo seterekete rantora baranashada ori paranasai ora koyatararabasai. I disconnect you na ulimwengu wa ndoto mbaya. Ninakudisconnect na ulimwengu wa ndoto mbaya. Ora sayata rarabababababa. Ora kayara rabasai. Ora makayanda rababo. Oro shariba ramayata. Ninakudisconnect na ulimwengu wa ndoto mbaya. Kuanzia leo nakuunganisha na ulimwengu wa ndoto ambazo ni za kifalme kwa jina la Yesu. Giza yote ya kichawi, giza yote ya kichawi ikatoweke, ikaondoke kwako kuanzia leo katika jina la Yesu. Ndoto zote mbaya, kuria sakayala, ora sikiala, ewe chocho, achilia huyo kasayata. Ndoto mbaya lazima ukamwachilie. Ninakudisconnect na ulimwengu wa ndoto mbaya. I disconnect you now. Yes, yes, I disconnect you now. Oh yes, I disconnect you. Umwachilie, umwachilie wewe uliokufa, lazima umwachilie. Haijalishi jina yako, hutamkujia tena, hutamtawala tena, hutamtawala tena, hutamtawala tena. Nimekukamata leo, nimekukamata leo, madhabahu ya kiukoo nimekukamata leo, ninarusha moto sasa wa Roho Mtakatifu. Shomeka, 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 kamwashirie, kamwashirie, kamwashirie kwa jina la Yesu. Shalabarabazai, ninakudisengage na ndoto mbaya kuanzia siku ya leo. Utaona ndoto za kifalme, ndoto za kifalme ndizo zinaita leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na kudisconnect na ndoto mbaya, Jina la Yesu. Hebu inua mikono yako miwili, rudia nyuma yangu, sema: Baba, kwa jina la Yesu najificha ndani ya damu ya mwana kondoo. Yesu, kanipiganie hii vita, siwezi bila wewe. Maroho yote ya mchawi kuanzia leo shomeka, shomeka, kaniachilie. Hutanipata mchana au usiku. Kuota nitaota ndoto ambazo ni za kifalme, maono nitaona maono ya kifalme. Kuanzia leo, malaika wa huduma, shuka ukanilinde, kulingana na Waebrania 1:14, Zaburi 91:11, 12, Zaburi 103:20, 21, Zaburi 34 mstari wa 7, ukanilinde mchana na usiku. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunitakasa kwa damu ya Yesu. Asante, asante, asante. Nitaishi kwako. Kanisaidia Bwana, kuanzia leo nitafaulu katika biashara yangu. Kuanzia leo nitafaulu kwa ujana wangu. Kuanzia leo nitafaulu katika ndoa yangu. Kuanzia leo nitafaulu katika mahali nimeajiriwa. Kuanzia leo nitafaulu katika afya yangu. Kuanzia leo nitafaulu katika kila eneo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Shangilia Bwana.